Wa Mungu lazima uelewe ni Mungu amesimama kukuhudumia, kwa sababu bila mtu wa Mungu usingekuwa hapa. Bila mtu wa Mungu huwezi kusikia Mungu anafanya kazi kwenye maisha yako. Ndio maana hata kwa jina la Yesu Kristo, yeyote atakayefungua mlango wake amemfungulia yeye aliye juu. Mungu akutendee mema na kuzidi. Haleluya, glory, haleluya. Ndio maana tunasema watu wenye ufahamu timamu, watu wenye ufahamu timamu huwa wanasubiria ile saa ya mtu wa Mungu anasimama ili waweze kujiunganisha hapo. Haleluya! Na wewe ufahamu wako upokee hicho, na Mungu akutendee mema mama, sawasawa na ulivyoamini. Kwa sababu kuna watu walikuja wanaume wakaondoka wakiwa salama alipotamka mtu wa Mungu. Kwa sababu kuna watu mtaondoka na muujiza leo. Nasema kuna watu mtapokea majibu leo. Kuna watu mtapokea amani leo. Usiye na amani, pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea baraka za Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu. Mungu akuzidishe wewe na kazi yako na akakuinue sana. Haleluya! Nasema hata kama ulikotoka kuna machungu, nasema unarudi ukikuta mema kwa jina la Yesu. Mungu akuinue sana na akainue kazi na uzao wako. Hata kama kuna mambo yalishakwama, na yatabilia leo, kuanzia leo yaanze kutembea kwa jina la Yesu. Mungu akuzidishe na akutendee mema kuliko unavyofikiria. Pokea majibu yako kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu alishachukua vitu vyako, jiandae kuona anavirudisha kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu alishakudhulumu, jiandae kupokea kulipwa kwa jina la Yesu. Natamka nguvu za Mungu zianze kumshughulisha huko aliko, upako uanze kumshughulisha huko aliko, katika jina la Yesu. Mungu akutendee mema na mme wako. Mungu wetu amewekeza kwa watu aliyewaita kwa ajili ya watu. Sema amina iliyo hai. Mungu akuponye, upokee majibu yako, pokea majibu yako, pokea majibu yako, pokea majibu yako, pokea majibu yako. Mungu aliyeniita ainue maisha yako kupita adui zako, akufanye kichwa kuliko adui zako, uwe juu sana kuliko unavyofikiria wewe. Haleluya! Mambo yote ya mbinguni sasa imefunguliwa kuelekea hapa, ili jambo Mungu akutendee mema wewe na uzao wako, ili Mungu apate kufanya kitu kwa ajili ya Watanzania walioko hapa. Mungu akujibu, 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 akuinue sana kuliko vile adui zako wanavyotegemea kwa jina la Yesu. Lipo kusudi la Mungu mchana wa leo, sema amina iliyo hai. Lipo kusudi la Mungu mchana wa leo, nalo ni hili. Nataka niachilie neno la kinabii juu yako. Nasema kwa jina la Yesu, matatizo uliyokuwa nayo sasa yamefika mwisho kwa jina la Yesu. Mungu akuponye na akuponye, akuponye indidi katika jina la Yesu. Kila kitu ulichokuwa unakitegemea natabiri kwenda kukipokea kwa jina la Yesu Kristo. Ile kazi uliyokuwa unaitazamia, Mungu akutendee mema sana na ukashike pesa nyingi kuliko ambazo ulishawahi kuziona kwa jina la Yesu. Ukaone kuanzia leo kwamba milango iliyokuwa imejifunga ukaione inafunguka kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea hicho kwa jina la Yesu. Mungu akuinue sana, Mungu akuinue sana, Mungu akuinue sana, Mungu akuinue sana, akutendee mema, akutendee mema, akutendee mema. Mema yote yawe ya kwako kwa jina la Yesu. Baraka za Mungu wangu ziambatane na wewe, usipungukiwe kwenye maisha yako. Sikiliza.